Kumbe masomo mengine yale yaliyobaki ni ngapi? Ni hamsomi hesabu wewe? Hamsomi hesabu? Jamani, tuna somo la mirathi. Tunaenda kufanya mirathi vipi wakati hesabu hujui? Kwa calculator. Si tatizo kwa calculator, lakini yawezekana watu wakashindwa hata kutumia nini? Tumeelewana jamani? Yawa. Ni peji zilizobaki ni 500. Tumeelewana? 390 na ngapi? Na sita. Tayari jamani. Sasa nisikilize kitu kimoja. Hizi peji 360 na ngapi? Na sita. Ni mwaka mmoja. Tumeelewana jamani? Huu msahafu target yake aupate ndani ya miaka mingapi? Tumeelewana? Lakini mimi namuomba isiwe ndani ya miaka 7, sababu ikiwa ndani ya miaka 7 atakosa nini? Mutaba wa istimaa kwa walimu. Tumeelewana? Bora afanye target ya miaka 6, ili ndani ya mwaka wa 7 hahifadhi, anafanya tini? Muraja tu. Tumeelewana? Kumbe msahafu huu augawe mara 6. Tumeelewana? Tuna juzuu ngapi humu? 30. Mara 6 5. Kila mwaka Abdul Qadir aazimie, kila mwaka afanye ngapi? 5 5. Lakini Abdul Qadir macho mangapi? Macho mangapi jamani? Tena je? Ha. Inabidi Abdul Qadir kwa macho manne yawezekana akadiriki muda kabla. Abdul Qadir sasa hivi ndio ukiingia mwakani pengine spidi yako ya kuhifadhi kafanya nini? Lakini mimi nataka nikupatie spidi ambayo uende nayo, usikubali iwe chini ya hapo. Umenielewa? Si Abdul Qadir tu, na wewe mwenyewe inabidi upate nini? Ndio hivyo. Ukiwa shekhe umehifadhi Qur'ani, unakuwa upate tabu kutafuta dalili. Tumeelewana? Sisi kupata dalili mpaka uanze ukorokoche kidude gani kikuletee aya inachukua nini? Muda. Nyinyi mliopata kusoma mapema, jitahidi uhifadhi. Mimi namshukuru Allah, lakini ni kwa bahati mbaya, maana wenzangu wote hakuna aliyesoma, lakini namshukuru Allah. Yawa. Juzuu ngapi? 5 kila mwaka. Mwaka una siku ngapi? Nyinyi mwasoma miezi mingapi? Ni ile ile. Miezi 9. Tumeelewana? Kuondoa likizo zote. Tayari hii ni juzuu ngapi? 5 kila mwaka. Mwaka mwasoma miezi 9. Ndani ya miezi 9 hii tukiigawa miezi 9 mara 5 tunapata mingapi? Miezi 9 mara 5 tukiigawa tunapata mingapi? Tunapata mingapi? Mmoja na nusu. Tujalie mmoja na robo hivi na nusu. Tumeelewana? Sijui kama mnipata. Haya. Kumbe Abdul Qadir ujitahidi kiasi ambacho kwamba juzu hii moja ndani ya mwezi mmoja na nusu huu mfene umehifadhi. Walimu wanajua nidhamu gani unaoitumia katika hifadhi, sababu kuna nidhamu tofauti.
Kwa hiyo mimi sitoashiria hizo nidhamu. Yalla. Na ndani ya hii juzuu ngapi? Juzuu moja na tumesema juzuu ngapi? Tano ndani ya mwaka mmoja. Ujue kwamba kuna masomo mengine. Tumeelewana jamani? Kumbe Abdul Qadir inabidi asiwe mcheza. Nani kati yetu ataahidi kwamba atamsaidia Abdul Qadir kumkumbusha kwamba Sheikh Abdul Qadir, time yako ya nini? Ya hivi? Ya hivi.
Na mashallah kabisa.
Mashaallah, alhamdulillah. Ah! Mbona sikumuona huyu? Ndio kwanza ingia. Ndio kwanza ingia. Abdullah bin Masud eh? Abdullah bin Masud. Nyanyuka. Sana wingapi? Tamridi. Sana? Mwaka ngapi? Ah, na umekuja mwaka huu. Kwa hiyo upo mwaka wa kwanza. Na? Umeingia mfuko sita. Una hajaanza bado. Huyu kaanza sana.
Kwa sababu ukisema mwaka wa kwanza au kama awali mutawassit.
Ah, okay. Basi kaa ustadhi. Waitwa nani?
Tamhidi.
Kwa hiyo Ridwan na ustadhi na mwingine ni nani? Nyinyi watu wa sana jamani, hata msijitokeze jamani. Hii ni mashuhuri nzuri sana. Man dalla ala khairi ha? Malizia kafailihi au falahu ajru mithlu failihi. Na kuombeni huyu sababu yeye tayari ameshaanza mashuhuri. Naomba mkumbushe, lakini katika kumkumbusha kwenyewe jamani, tusimkumbushe kiutani. Tukimkumbusha kiutani, ina maana lengo halitufanye halitufikiwa. Mwanadamu ni mwanadamu, mambo yote yakienda kiutani utani, watu wanakuwa hawafaidiki. Sijui wanielewa jamani. Mimi inshallah na sita hapa sababu nina safari ya kwenda skuli ya nani?
Mazrui.
Ya Mazrui ufundi. Nani kataja? Nani kataja? Umejuaje sasa?
Ndio skuli yenyewe iliyobakia baada ya hiyo bwana.
Amesemaje? Amesemaje?
Asema skuli anasema. Nasikia mwalimu.
Ah, baada ya hapa
Kwa sababu angalia.
Fatuma binti Rasul mbona hujaitaja?
Nasikia.
Ah?
Sasa hivi Allah bibi ni ishara ya fahamu.
Naam.
Allah bibi.
Naam.
Kwa sababu kingine ndio hapo. Kwa sababu kwa hivi mazuri.
Ni moja kwa moja. Ni kweli naenda Mazrui. Ni kweli naenda Mazrui. Jamani, nilikuja hapa nizungumze na wewe swala la matumizi ya muda. Lakini matumizi ya muda anaweza akazungumza na wewe mwalimu. Na siku zote mwalimu anazungumza na wewe siku zote. Na ndio maana nakuelezani kipindi kimeingia. Tumeelewana? Yaliyobaki tu ni ule muda wako wa baadaye ambao huna mwalimu ndio unaweza kuupoteza, lakini ukifaidi unafaidi. Sasa nilivyoona kwamba hatuna kitu ambacho cha kujiamini, ndio maana nikaona nizungumze yale niliyoyazungumza. Hivyo jamani, mada niliyozungumza na nyinyi ni swala la tujitambue. Kujitambua sio kwamba mimi ni mtu wa sunna, mimi ni multazimu ala sunna. Kujitambua ni kwamba wewe kweli multazimu ala sunna na una jukumu la kufanya nini? Una jukumu la kufanya nini? Katika hali yoyote. Huna udhu, huna udhu. Tumeumbwa pia tofauti. Nimekueleza hiki chuo kimeanza kabla hujazaliwa wewe, wengi wenu, au pengine nyote. Kuna vyuo vingine pia vinakuja vimezalika. Kuna wanafunzi wa Sudan, kuna wanafunzi wa Saudia, kuna wanafunzi wa Yemen, kuna wanafunzi. Tumeelewana jamani? Wote hawa wanasoma huko watokako wanarudi ndani ya nini? Ya jamii. Tupo pamoja? Hamjaona mgongano wa hawa watu wasomi hapa? Hamjaona? Eh? Jihadharini. Jihadharini? Jihadharini. Ili nakuashiria. Jihadharini. Lakini tena pia hili neno jihadharini lasemwa na watu wote. Lakini hadhari ni ipi? Ni basira. Hadhari ni ipi? Ni basira. Ustadh, nyanyuka. Nyuma. Waitwa nani? Adnan. Aha. Umetokea wapi? Tanga. Aelewa niliyoyazungumza. Tumeelewana? Tanga ndio yaliko dhihiri kwanza ya maulama kufanya, na baada ya Tanga ndio yakaenea duniani. Tanga eneo gani? Majengo. Imekuwaje hukuenda nani barabara ngapi? Ya 9.
19.
19. Imekuwaje hukuenda Pongwe? Umekuja hapa. Upo kiwango gani cha elimu?
Kamili.
Tamidi, umekuja mwaka huu. Tanga kuna shubha ngapi? Mbili. Shubha hizi mashekh kutupiana dongo, na kuna shubha ya kiibadi. Tupo pamoja?
Shia.
Nimeisahau. Na ya Shia ni tatu. Haya maswali najua kwamba yuko pale. Najua. Neno jihadhari, kaa Adnan. Asante. Neno jihadhari tumeelewana? Sana sana limetumiwa na jamaa zetu wa kiibadhi. Tumeelewana? Sana limetumiwa na jamaa zetu wa kiibadhi. Maana wameitakidi kwamba, hebu mtizameni Adnani alivyo. Umemwona alivyo? Huwa kama Adnani hivi, wewe siyo ibadi, ni dhambi. Umemwona alivyo? Adnan, hebu nyanyuka wakuone vizuri. Umemwona Adnani? Ukiwa kama Adnan, wewe si ibadi, ni dhambi. Kwa hiyo vijana kama hawa wanakuwa wanaambiwa jihadhari, jihadharini, msije mkavuliwa uiba. Sijui mmenielewa? Adnan ka. Kuna chembe ya kiibadi Adnan? Wazee hawamo ambao ni maibadi? Si unaona? Nimekuelezea. Kwa hiyo Adnan, wewe una changamoto sasa hivi. Sababu naamini ikiwa wewe ndio mtu wa mwanzo kuja kusoma huko, ina maana ukifika nyumbani utapata tabu na baadhi ya wazee. Kwa hiyo nakuomba ujihadhari, kama nilivyokuwa nimekutanabaisha, ujihadhari. Soma uende ukumbushe na sio uende utukane. Tumeelewana jamani? Tuishi ndio nakatiza. Tuishi nao, tumeelewana? Tuishi nao kwa njia ya kuwakumbusha. Ninazo baadhi ya clip nimezungumzia haya maswala ya wasomi wetu waliotokea Yemen. Tumeelewana jamani? Ni wenzetu, mimi siwakatai, ni wenzetu. Lakini tatizo tu katika maswala ya kulinganiana, wamelingania kwa staili ambayo kwamba ni mtihani. Na kuombeni jihadharini tena, halafu jihadharini. Risala niliyokuachia, kumbuka umeletwa hapa uje ufanye nini? Uende ufanye nini? Tumeelewana? Ustadhi utafikisha. Na nilikupa jukumu kwamba likizo ijayo uambie chuoni kwamba huendi likizo. Unabaki unaenda kufanya dawa wapi? Kiswa gani? Kiswa wapi?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Kunani basi sasa.